Kwa hiyo hata zile bilioni dola milioni 300 ambazo watu wasiotutakia mema walisema zimefutiliwa mbali, zimefyekelewa mbali, hakuna lolote. Yeye amesema hizo fedha zipo na tutapewa, na ni lazima zitolewe kwa elimu kwa watoto wetu wote kama ambavyo tumekuwa tukitoa kwa wanaume na wasichana, yani boys and girls, wote wapate elimu kwa ajili ya manufaa ya Tanzania nzima. Na sisi tumemweleza katika masuala ya elimu, Tanzania tumeanza mapema, na ndio maana katika awamu hii ya 5 tumekuwa tukitenga bilioni 23.8 kila mwezi kwa ajili ya kutoa elimu bure. Kwa hiyo tunawashukuru sana World Bank kwa sapoti hii ambayo itasaidia kujenga madarasa na kadhalika kwa ajili ya wanafunzi wetu. Kwa ujumla, Benki ya Dunia ni partner mzuri.
The World Bank and Tanzania have been partners for a long time, and we are very proud of our partnership with Tanzania and with the good results that are being achieved in terms of economic growth, in terms of macroeconomic stability, and we are very also proud of good results in fighting corruption and in improving public services. We have a huge program in Tanzania today, which is $5.2 billion of different projects in the social sectors, social protection, and in infrastructure, whether it is transport or energy or others. So we discussed this existing program and the future.